Wacha niseme ya kwamba nimefika hapa kuangalia ujenzi wa barabara kuu ambayo ni barabara ya kuunganisha mji wa Isiolo na mji wa Mandera katika sehemu ya kaskazini mashariki. Barabara hii ni barabara ambayo itagharimu bilioni 100 na itaunganisha kaunti za Isiolo, Meru, Garissa, Wajir na Mandera. Barabara hii ni takriban kilomita 749 na itapitia, ikitoka Isiolo itapitia hapa Kulamawe, kutoka Kulamawe itaendelea mpaka Modogashe, kutoka Modogashe itaendelea mpaka Samatar, kutoka Samatar itaingia mji wa Wajir, kutoka Wajir itaenda Tarbaj, kutoka Tarbaj itaenda Kotulo, kutoka Kotulo itaenda Kobo, kutoka Kobo itaenda Elwak, kutoka Elwak itaenda Gare, kutoka Gare itaenda Rhamu, na kutoka Rhamu itaingia mji wa Mandera. Hii barabara, kama nilivyosema, itagharimu takriban bilioni 100 na tunaijenga kuanzia mwezi wa Septemba mwaka wa 2022 ndio ujenzi umeanza, na kwa sababu ni barabara ndefu na tunataka ikamilike katika muda wa miaka 2, tumeigawanya mara 11, sehemu 11, na tumeipatiana kwa contractor saba. Contractor wengine wako na sehemu moja, wengine sehemu mbili. Kwa hivyo contractor ni saba, lakini sehemu za hii barabara ni 11, ili kuhakikisha kwamba hii barabara inakamilika kwa muda ufaao. Sehemu hii ambayo niko saa hii, nimekuja kuangalia sehemu mbili. Kwanza, Isiolo Kulamawe, ambaye ni takriban kilomita 77 na inagharimu shilingi bilioni 8.3, na tayari lami imeanza kujengwa na hii sehemu itakamilika ifikapo Mei mwaka wa 2027. Vile vile nimekuja hapa kuona sehemu ya pili ambayo ni sehemu ya kuunganisha Kulamawe na mji wa Modogashe pale katika sehemu ya Garissa, na hii sehemu ni kilomita 113, 113 kilometers, na itagharimu shilingi bilioni 11.5. Iko na contractor tofauti sehemu hiyo, na vile vile lami imeanza kuwekwa, na nitarudi baada ya miezi 3 ili nihakikishe ya kwamba kazi inaendelea kama vile imepangwa. Contractor ameniambia baada ya miezi 3 atakuwa ameongeza katika sehemu hii ya Isiolo Kulamawe kilomita mpya 15. Kwa hivyo nitakuja kuangalia Agosti, alafu tutaendelea hivyo mpaka tukamilishe, sio sehemu hii peke yake, lakini sehemu zote. Na barabara ikikamilika, rais atakuja kuifungua katika wakati huo. So kazi yangu ni kuhakikisha kwamba hii tunaendelea vizuri. Nimeongea na contractor, nimeongea na jamii ya hapa, nafikiri kila kitu inaendelea vizuri. Nimesema ya kwamba barabara hii itaboresha usalama, pia itaboresha uchumi wa sehemu hii ambayo kwa muda mwingi imebaki nyuma kwa sababu ya kukosa miundo misingi, sana sana ya barabara, lakini vile vile miundo misingi ya stima na network ya simu ama miundo msingi wa simu. Kwa hivyo hii barabara itatusaidia kumaliza uhalifu na kupunguza visa vya uhalifu, aidha wizi wa ng'ombe ama ile maneno ya ugaidi ambao walikuwa wanatega mabomu katika mabarabara ya ardhi. Sasa hii lami itaangamiza hiyo utumizi wa barabara kwa njia hiyo na magaidi ambao wameumiza watu kwa siku nyingi. Kwa hivyo vile vile tunawekeza katika sehemu hii katika mambo ya stima. Hapa Isiolo peke yake tunaweka stima ya shilingi milioni 714 ya last mile connectivity ya kuleta stima katika vitongoji kutoka Kina kwenda Merti, kwenda Yamicha, kwenda Basha na sehemu zote ambazo zinahitaji stima. Na vile vile tunajenga kiwanda ya stima ya sola Na shilingi milioni 365 pale Merti, na vile vile tuko na mpango wa kujenga sehemu 19 za simu ama mast ya kupokea simu ili tuimarishe usalama na tuimarishe uchumi wa sehemu hii. Kwa hivyo nimefurahi vile nimefika hapa, nitarudi siku ingine, na mimi niko na imani ya kwamba barabara hii itafungua uchumi wetu, itaimarisha usalama na itaunganisha sehemu hii ya kaskazini ya Kenya na sehemu zingine za Kenya ili nchi yetu iwe na ustawi ambao umesawazisha sehemu zote. Nimalizie kwa kusema mradi huu wa barabara hii ndio mradi wa barabara mkubwa zaidi kuwahi kujengwa katika nchi yetu ya Kenya. One road project, the longest in the history of our country. Na nimefurahi sana, timu yetu ya security iko hapa na wale wafanyikazi wengine wa serikali wako hapa. Tumewaagiza ya kwamba wahakikishe ya kwamba kuna uhusiano mwema baina ya jamii za hapa na contractor, ili tuhakikishe ya kwamba vijana wamepata kazi na masuala ambayo yanatokea yanasuluhishwa kwa njia ya amani. Asanteni sana. Have a good day. This is the longest road project in Kenyan history, one single road consisting of 749 kilometers between Isiolo town and Mandera town. This road passes through Isiolo, Meru, Garissa, Wajir, and finally Mandera County. And as I've said, the road is 749 kilometers, and it started in late 2022. It is expected to be complete by end of 2027, or even a few months before 2027. And to make sure that this road project is complete in good time, it is split into 11 sections with the seven different contractors. And this morning, I have had the privilege to look at the works along the first section, which is Isiolo Kulamawe. Isiolo Kulamawe section is 77 kilometers, and it will cost the government of Kenya and the World Bank, our development partner, a total of 8.3 billion Kenya shillings. And so far, so good. The road is at 38% complete in this section. And as you can see, parts of that section are already completed up to the blacktop. But we have asked the contractor to speed up the works, make sure that they finish even ahead of schedule, because the earlier this road is complete, the better. So we are confident with what we have had here, with the interaction with the project manager, the engineers here, the team here, the contractor, the KeRRA people, and everyone in between. I think we are on course to complete it on schedule. This section should be complete by May 2027. As I have said, it's 77 kilometers, and the price is 8.3 billion for this section. We will also be moving to another section of the road, and that is Kulamawe Isiolo, Kulamawe, sorry, Kulamawe Modogashe. Kulamawe Modogashe is 113 kilometers. The contract sum is 11.5 billion Kenya shillings. And again, we are going to see the progress made in that section. So this road, as the president announced, is going to connect Isiolo to Mandera. And many people thought that it is not possible. And from what I'm seeing, I want to confirm to the people of Kenya that this is going to be a game-changing project. It will open northern Kenya, northeastern Kenya. It will improve the economy of the area. It will improve security of this area. It will integrate the economy of northern Kenya with the rest of the country. It will create jobs. It will make it easier for movement of people and goods and open up Trade and improve trade between Kenya, Ethiopia, and even Somalia, because as you know, Mandera is at the intersection of the boundary between Kenya, Somalia, and Ethiopia. We are opening up this area, Isiolo and northeastern Kenya and northern Kenya, for more connectivity in terms of electricity. I was here last week to inspect progress of the hybridization plant in Merti, which the government is constructing from 2023. And that project is almost complete. It's 95% complete. It should be done in another 1 month. It's a project of 365 million Kenya shillings. But we're also having last mile connectivity in this county of Isiolo worth over 711, 714 million shillings. So the total investments for power in Isiolo County is 1.1 billion shillings, including 715 last mile projects, 365 million for hybridization plant to combine solar and diesel power, with diesel as a backup and the main source being solar. But we're also doing other smaller mini grids through the KOSA project to the tune of 122 million shillings across Isiolo. We are investing in telephone connectivity, and we've engaged with Safaricom. As you're aware, the government of Kenya owns 35% of Safaricom. So we have engaged them. When I came here last year, part of the reports and briefings I got from the security teams here is that the weak or low penetration of mobile connectivity was hampering socio-economic development, but also contributing to incidents of insecurity. And I'm glad to report as we speak, 19 sites are actively being developed now for high masts, high telephone communication masts in various parts of Isiolo County, 19 sites, including Yamicha, Sericho, Kina, Biliko, Losesia, and all the places which have been prone to insecurity, Burat, and areas like Kipsing and the other part in Oldonyiro, which have been difficult to access. So those three things, the road network, the energy connectivity penetration, and mobile telephone connectivity will go a long way in opening up this area, even as we look for other solutions around water and make this place even more productive, because the potential is there, the infrastructure is what has set us back. So I'm very happy today to see the progress made on this project. We have agreed with the contractor that I come back after 3 months and he'll have added an additional 15 kilometers of blacktop out of the 77 kilometers of this section, so that he is able to retain the planned schedule of works, which will take us to May 2027. I'll keep on coming here, and not just this section, but other sections between here and Mandera, just to make sure that it is done, so that when the project is complete, the president can come and commission this game-changing project for northern Kenya, northeastern Kenya. I'm very happy with what I've seen here, and I hope that going forward, we will be able to reap the benefits of this game-changing, transformational infrastructure project. Thank you very much and good day. And just for the record, the road will be built by 2027. The total cost of the entire stretch is 100 billion Kenya shillings, and the road will run in all the places that His Excellency the President mentioned, from Isiolo to Kulamawe, to Modogashe, to Samatar, from Samatar to Wajir, from Wajir to Tarbaj, from Tarbaj to Kotulo, from Kotulo to Kobo, from Kobo to Elwak, from Elwak to Gare, from Gare to Rhamu, from Rhamu to Mandera town. 749 kilometers, all those places I have mentioned. I repeat, the road will pass From Isiolo to Kulamawe, from Kulamawe to Modogashe, from Modogashe to Samatar, from Samatar to Wajir Town, from Wajir Town to Tarbaj, from Tarbaj to Kotulo, from Kotulo to Kobo, from Kobo to Elwak, from Elwak it will go to Gare, from Gare to Rhamu, and from Rhamu to Mandera. That is the 749 kilometers we are talking about. This road, once complete, will change Kenya. Economic fortunes of Kenya will change because the northeastern and northern parts of our country has huge potential to contribute to the GDP of the country. The problem has been poor road network, poor infrastructure, and this government is committed to make sure that we undertake this infrastructure project, complete it in good time, open up this area for economic transformation. As I said when I visited this county last week, roads are one of the multipliers and enablers of socio-economic development. That's why we are very keen on this road. We know the other roads we'll be looking at, especially Isiolo to Merti. That's another road we are hoping that in the near future, once we are done with this project, that should be a priority road, which is about 250, 270 kilometers connecting Isiolo to Merti and all the way to Sericho. So we are investing seriously on roads transport as one of the socio-economic enablers of transformation. This area, as many Kenyans are aware, has also suffered serious security setbacks. This road infrastructure in itself will mitigate in a big way the issues and incidents around insecurity.